The Playlist.
It's a brand new ngoma inaitwa Cheza kutoka kwa Angel Mary Kato. You already know. What's up, baby girl?
Hi, mambo.
Fresh ni aje?
Freshi freshi.
Uko sawa?
Mzuka.
Mzuka sana.
Yeah.
Cheza.
Yeah.
Ina vibe sana humu ndani.
Ndio.
Ngoma inahusiana na nini?
Ngoma inahusiana na tuseme kama part 2 ya No Stress kwa sababu kuna wimbo.
Nimesikia pia hapo ndani unasema hauna stress.
Yeah, sina stress. So ni baada ya okay, we had a breakup and shaji, I'm already nimerelease kila kitu, so what's next? Ni kujiachia full, kucheza full, kujipenda. It's all about yourself. Sio kwamba unaanza kuwaza tena unafika mbali, pressure nini nini, stress, no. So it's just a song ambayo inaleta mzuka fulani to all my fans and everybody who's going through a hard time.
Nani ambaye amekutenda?
Just a guy.
Just a guy.
There's a guy.
Ulimpenda sana it seems. Mpaka umeamua kumtungia ngoma no stress and stuff like that. This time unamwambia like, yo, I'm okay, yo.
Yeah, I'm like, I'm cool. Najiachia. I'm going to live my life. I'm going to enjoy every little bit of it. Yeah.
Ndo break up yako ya kwanza?
I think so. I think so. Ndio maana imeniuma sana.
Ndio maana imekuuma sana.
Yeah.
Ulimpenda sana mchizi, ya? Eh?
Yeah.
Nani alianza kumtokea mwenzake between you two?
The guy.
The guy.
Yeah.
Alafu ndo baadaye akaja akakuzingua.
Yeah.
How long mmekuwa kwenye relationship na wewe mchizi?
For quite some time. I think like 6 months maybe.
Miezi 6. Miezi 6 alafu mnazinguana.
Honey, it felt like 2 years or 5 years or a century.
Damn.
Yeah. That's what I wondered, man, unajua sometimes nauliza maswali kadhaa as in why this thing came to be.
Mbona muda mfupi sana?
Maybe it's a way, another way ambao inipa mzuka to start and yani kunipa hasira ya mziki au kunipa hasira or something, to start something. And finally, yeah.
Plan zako na huyo mchizi zilikuwa ni nini sasa?
We had plans. We had plans.
Alikuwa na promise nyingi sana, eh?
Yeah, I don't know, you guys no, I don't mean to be best, lakini yeah, katika mahusiano tunapewa so many promises, lakini matendo ndo hivyo zero. Yeah, so
Okay. Umelearn nini baada ya hiyo issue kutokea?
well, I've learned before you get in a relationship inabidi umchunguze mtu kwanza. Yeah, otherwise utajuta. And kitu cha pili pia usi expect mtu, yani don't expect to be loved by someone. Usi expect somebody akupe furaha. We furaha jipe mwenyewe, kwa sababu otherwise akikuacha hivyo ndo hivyo, you try to get happiness from somewhere else na ukikosa mambo yanakuwa mabaya. So yeah, just get your own happiness.
Hauamini kama you guys were not meant to be, yani like kama mlikuwa hamjapangiwa muwe hivi.
I think everything happens for a reason. Kama vile nimesema kwamba you never know, maybe this had to happen ili inipe hasira fulani ya maisha.
Yeah.
So yeah, at the end of the day nashukuru Mungu something productive came out of it.
Yeah.
So yeah.
Oh jamaa, yeah. The guy ni star, ni celebrity au ni aje?
Just a guy.
Just a guy, a regular guy, a normal guy.
Yeah. Yeah, you can say kind.
What happened? Ulimfumania, ilikuwaje? What happened? Nini kilitokea?
Well, I can't go into details sana, lakini sema tu I thought I was the main chick, but I was completely the side chick bila kujua.
You went to Yeah.
Yeah, all the time.
Na hukutaka kuendelea kwa the side chick.
Ah, hell no. I was not born to be.
Si ulimpenda sana mchizi?
Ah, man, sikuzaliwa kuwa side chick. No, no girl is meant to be a side chick. We should be a main chick.
Oh yeah? Sasa hiyo sauti umeipeleka to all the girls out there.
Yeah, that's it. That's it.
Alright, I like that. Hii ni ngoma yako ya tatu in case sijakosea, sawa? No, ya pili actually.
Ya pili, no stress ya kwanza, then cheza.
Yeah, ile no stress alafu ndo umekuja na hii hapa.
Yeah, exactly.
Muda gani toka imetoka no stress mpaka umekuja kwenye Cheza na umesha heal? Like umeshaweza ku overcome your situation and stuff like that na umeamua ku move on.
Okay, so No Stress, I think nilizindua on February this year, and Cheza ndo mwezi huu. And it's been a couple of months ambao tuseme imenibadilisha, kwa sababu from how people wamereceive hiyo wimbo, yani I like it. So many people come to me and they say kwamba every time nikisikia wimbo huu, I've gone through the same thing umepitia na najisikia vizuri kusikia, kusikiza wimbo wa No Stress. So I was like, okay, achana na mambo ya stress. Now let me make these people wajiachie sasa. Yani full just forget it. Sahau kila kitu, jiachie, jipende. That's it.
So yeah, it's been a really good, it's a successful song tuseme.
Imefanikiwa, sawa. Kwa hiyo Cheza ni mwendelezo wa No Stress, alafu imekuja kule kuonesha kwamba like kule ulitendwa, which is a true story, ni historia ya kweli, umeamua kuiweka kwenye mziki.
Sana. Yep. Yeah.
And this time pia ni historia ya kweli kwamba like ilishatokea ilivyotokea, this time nimeamua kumove on.
Move on.
Wakati umetoa No Stress ilitoka na video.
Yeah.
Yeah, this Cheza imeshatoka na video already?
Ndo we're planning to, ndo napanga tunajiandaa kwa ajili, because I wanna shock you guys, Omi. I wanna shock you to your ultimate imagination. So Cheza, I think baada ya muda fulani tutatoa nani video, but not yet. Right now nataka kufocus kwanza kwenye audio. Yeah.
Okay.
Watu wapate kuielewa, wapate vibe. Yeah.
Sawa. Navyofahamu Angel Mary Kato, na nadhani nitakuwa niko sawa. Ulikuwa mwanzo katika studio fulani hivi na kina D Pesa, something like that, pande za Sinza, right?
Yeah, Deepest is a friend of mine. Yeah, so sometimes I chill now. Tunabadilisha story, some stuff like that. Au tuna record when I feel inspired. Yeah.
Yeah, sasa wakati uko pale na washikaji, this time nimeona pia upo na Wanene Entertainment. Kutoka kule kitaa cha Sinza mpaka kufika Wanene Entertainment ni aje?
Actually Wanene tu ilikuwa kwa ajili ya video. Video ya No Stress.
So hauja sign na Wanene?
No, sijasign na Wanene. Sijasign na Wanene. They just sponsored me kwa ajili ya video basi. Yeah.
Okay. Future plan zenu ni nini sasa?
Future plans, for now, I'm just waiting to release a really, yani video ya ajabu sana, yani video ya vibe kwa ajili ya Cheza. After na baadaye baadaye mtapata tu more flows from Angel, vitu vya just vidu vizuri sana. So just expect big things from Angel. I'm about to hit the plane, I'm hitting the place.
Hatari sana. She got the energy, yo. By the way, you nailed it jana. You nailed it. Ulitisha High Spirit, ulikuwa una perform pale kwenye WhatsApp group party.
Asante.
Of course ilikuwa iko sponsored na Times FM.
Yeah.
It was really good.
Yeah. Much love, much love.
Yeah.
Asante sana. Shukuru sana Times for giving me the opportunity. Sio mara ya kwanza. This is like the second show you guys have given me the opportunity to present. So, asante sana. Shukran sana.
Sawa, wakati uko na kina D Pesa kule, ulikuwa na uwezo mkali sana wa kuchana na speed kwenye hizo bars, hizo rhymes, hizo nini, unapasuka sana. This ngoma zako zote like umeimba. Kwa nini umetransform kutoka kwenye kurap na kuja kwenye kuimba and stuff like that?
Yeah. Yeah.
Au umeona ukielezea feelings zako za kuachwa kwenye kuimba ndo like utasend your message zaidi rather than kwenye kumchana mchizi?
Honestly, yeah, ulichosema ni it's true kwa sababu kama ulipita BSS 2015 when I was there, nilikuwa na rap sana. So nilijua watu wamenizoea sana kwa upande wa kurap, lakini I wanted to show my other part. Na pia pamoja na hiyo issue ya the whole thing, sio kitu ambacho una ni kufoka or rapping na fujo. No, it's something you relax na unaimba all your feelings out. So ilibidi nijibadilishe kwanza. Kama msanii it's good kubadilika.
I like that. Sawa.
Yeah.
Ngoma zako hizi hapa mbili zimeshatoka. Anything you wanna share na washikaji?
Well, I just want to, first of all, nataka kuwapa shukran sana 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 kwanza kwa my new management. Shukran sana, Mungu awabariki. Pamoja nayo ningependa kuwashukuru my fans waliopo Instagram, Facebook, everywhere, not even social media, lakini kote kote. Shukran sana, one love. Napokea so much support from you guys. Mungu awabariki pia. I won't let you down. Na kama unataka kunitafuta in the social media, ebu nenda pale Instagram, Angel Mary @AngelMaryTZ, utanipata. Pia Facebook Angel Mary Kato na Twitter Angel Mary Kato 1. Yeah, so big ups. One love, one love.
Okay, sawa. Right about now tunaenda kusip kwanza kidogo Coca-Cola, alafu itabidi tumpe Angel Mary Kato aweze kuonyesha uwezo wake wa kuchana kwenye hizo beats and stuff like that. So you gotta be right there. Angel Mary Kato, ngoma inaitwa Cheza, once again kwenye show la Kibabe the Playlist. You already know. I done told you tumeshatoka kusip kupata Coca-Cola, tumeonja msisimko mkali, au sio? And right about now unaenda kuonja tena msisimko mwingine mkali kutoka kwa Angel Mary Kato, moja kati ya msanii ambaye ana uwezo wa kuimba na kurap wa kike. So Angel, you ready? Let's go, let's do this.
I want to speak some truth, knowledge.
You already know.
Huh?
Yeah.
Yeah, let's do this.
Yo, yo, hello, what up, VP Yellow? I wanna talk to you. Watu wangu from them ghettos. Na wacheki wengi na lens kali, amazing kweli, mmetisha fresh yeti, hata bila senti. Ha, msiyatazame majeraha ya dunia, mtazame shujaa, mtazame aliye in the mirror, 'cause me not know there is nothing possible.
Huh?
Me not know when it's so, jitazame kama boss. Ha. Na wengi wangependa uteleze, na wengi wangependa ulegeze, na pia wengi wanaomba uchelewe, lakini kaza kaza, go harder, we songa mbele. Realize what you're born to do, usisite kifanye what you're supposed to do. Don't live to survive, live to be remembered like Mandela. Utaweza, yo.
You already know.
Yeah.
Let's go, let's do this. Let's do this. Let's go now.
Yo, yo, Okay, sometimes utaona giza, and sometimes hamna mpenyo pa kupita, and most times hamna issue kitu kipe, you feel so stuck kama gundi rubber stickers. Lakini skiza, amka mlango pisha, na ukibisha fungua mlango fika, na wakibisha achana nao pita. Let me tell you something, haters never give up. Ndio maana inabidi usichoke vita, kama Hitler man watakutisha. But get this picture, kwa nini hivi visa? Kama ndege mti matunda yaliyoiva. Yo, weni dini madini kama fishi majini, tena kesi wakili, you gotta ride, wasikushushe, don't stop, you're so fly kama ndege on top. Yeah, I'm done.
Like kuspit hizi rhymes nini, it's like unataka kukaa kwenye upande wa kuimba sana, it seems like.
Kinda for now. I'm still trying to get the flow. Yeah.
Nani alikuinfluence kwenye kuspit hizo rhymes? Nani amekuinfluence kwenye kuimba zaidi?
My brother ndo alini influence kwenye hip hop because ye mwenyewe he was like an underground OG, anaitwa Walter. So every time he used to write rhymes and then, and then inspire. So I was like, okay, let me try, let me try. After yeye mwenyewe alikuwa ananipa moyo like, Angel, you can try, you can try. So yeah, at least sometimes tukienda studio ananipa opportunity and they're like, okay, unaweza, unaweza. So yeah.
Okay. Boys and girls, ladies and gentlemen, nilikuwa na Angel Mary Kato kwenye show la Kibabe The Playlist. Ka introduce ngoma yake mpya Cheza. Unaweza ukawa unaifuatilia zaidi and stuff like that, ukawa unaisikia baadaye amekwambia chupa itakuja itatoka. Definitely tutakuwa unaipata kwenye channel yake ya YouTube, so make sure una subscribe. Dondosha SMS kwenye 0762812406. Tweet us at Times FM TZ at Lil Ommy, you already know. P1 Black, he was side, yo.
Yep.
Is in the house, in the building. He's ready kuja kubonyeza ngoma tano zikubali na mastori kibao mpaka 8 kamili mchana. Right about now. Back to back. Ngoma mbili kutoka kwa msanii mmoja kutoka kwa Jay-Z.
Ngoma mbili kali kutoka kwa msanii mmoja zinachezwa kwenye The Playlist.
The Playlist.